Good morning, guys. This is Baba Talisha, and I'm here to pass out the information about the progress of Chira's burial. Yeah, so I had to wait for the family to have a meeting, and then also had a meeting with the committee so that nikuje na hizi vitu zote zenye nimeandika hapa, and I'll tell you every detail about Chira's funeral, yeah, the final send off program na hizo vitu zote. Sawa sawa. So be patient, the video might be long kidogo, but I need you to understand. Sawa sawa. So I'll start off na the burial date. Sawa sawa. The burial date itakuwa the 26th March 2024. That will be on Tuesday next week. Na the funeral ita take place penye tutafanyia hiyo service itakuwa place inaitwa Githunguri, Kiarie, penye shosho anakaa. Sawa sawa. Penye shosho amekuwa akikaa, because that
Hi guys, I hope mko poa, mko salama, mko fiti kwenye mko, kama ni jioni, kama ni asubuhi, kama ni evening, I hope mko fiti. Anyway, niko na budget ya Chira na imesimamiwa na nani? Baba Talisha ndio ya organizer of everything, yeah? Sa before sitaki kuwapee nini details mingi, wacheni niwaekee hiyo video mjione all the budget ya Brian Chira.
Good morning, guys. This is Baba Talisha, and I'm here to pass out the information about the progress of Chira's burial. Yeah, so I had to wait for the family to have a meeting, and then also had a meeting with the committee so that nikuje na hizi vitu zote zenye nimeandika hapa, and I'll tell you every detail about Chira's funeral, yeah, the final send off program na hizo vitu zote. Sawa sawa. So be patient, the video might be long kidogo, but I need you to understand. Sawa sawa. So I'll start off na the burial date. Sawa sawa. The burial date itakuwa the 26th March 2024. That will be on Tuesday next week. Na the funeral ita take place penye tutafanyia hiyo service itakuwa place inaitwa Githunguri, Kiarie, penye shosho anakaa. Sawa sawa. Penye shosho amekuwa akikaa, because that place kuna field na hapo watu watatoshea, ni it's a very good na ni kubwa tu, you'll get to see it. So wale wataulizia tena tutafika aje hapo, kuna pin nitakuwa nimepost mahali, so you can just click on that pin, itakuleta directly kwa boma. Na pia najua kuna groups wase wame create hapo the link nitatumanisha tu the pin ya hiyo place. But now people will meet at the Kenyatta Funeral Home. That is where the body viewing tutafanyia pale, and then the body later itatoka kwa mortuary ipelekwe nyumbani penye shosho anakaa. Sawa sawa, hapo penye anaishingi. So hakutakuwa tena na kuview body after the body imetoka kwa mortuary. So everybody by hiyo time tulikuwa by wamesema by 6 watu wakuwa wako pale. So body inaweza move kutoka pale from 6 up to 7 hapo hivi body ikuwa imetoka. So after viewing hapo ndo tutafanyia ile mass ya pale tu, watafanyia hapo ile kidogo, then mwili itoke iletwe wapi? Kwa shosho. Sasa so after viewing body hapo tena hakuna tena mtu mwingine tena kwenda kuview body kwa boma, because the tradition za Kikuyu, iko sawa. So let me go to point number 2. So point number 2 is where will be Chira be buried, yani the venue penye Chira atakuwa buried. So the family together the near after consultation and everything, yeah. So the body of Brian Chira, the burial venue itaenda ku proceed penye shosho alitoka kwao. Sawa sawa. Penye aliolewa walikataa mwili isifanye nini, isiende huko, and they don't want to be associated with anything to do with the funeral. Okay, so you will not ask why kwa programs maybe kutakuwa kumekosa familia ingine. Sawa sawa. Yep, that is the information that I was given, so don't ask me more kindly. Mimi I really don't like getting into matters of family because you understand. So hiyo ikuwe tu hivyo. So ataenda kuzikwa penye Guku alitoka. So not everybody will access that place, maybe family, the immediate family and some few people, clergy, nini nini, and then hao wengine watabaki hii side ingine wakifanya nini, wakikula penye tutakuwa tumefanyia the funeral. Another thing, yeah, I guess it's quite clear. Transport for the TikTokers and online family that will be visiting there, you have to look for your own means to reach the mortuary and then kwa venue.
And then pia ukitoka. But for the people of the community penye shosho anakaanga pale, we are sorting to look for a bus maybe or a mode of transport itawapeleka kwa mochari na bado warudishe, so that niliwachia committee, then they'll just give me the budget depending na wale watu watatoka kwenda kwa mochari na pia kurudishwa, sawa sawa. And then pia the family, I'll have to sort for the transport, nini nini, hizo vitu zote, sawa sawa. And then for the candle lighting ya Brian Chira, nilikuwa nimesema mtu yote anataka kwenda kuona Brian Chira anaweza tu enda kwa mortuaries, the mortuary will call me. But now nilisema hivi, ile siku tutafanya hiyo candle lighting, be it on a Sunday or Monday, nataka kila mtu mwenye anataka kwenda kuona Brian Chira mkuje tu as a group nyinyi wote, sawa sawa, mkuje kama group nyinyi wote. And then kitu mimi nitaenda kufanya, tutaenda to view mwili. After tumeview mwili na ile venue mtakuwa mmechoose by that time, tufanye candle lighting ya Brian and then ishie hapo. Depending where you are, maybe wale watu sijui walikuwa wanasoma na yeye, the friends maybe from Mombasa, anywhere you can do your own candle lighting. But for those who can access kukuja huku na tufanyie huku Nairobi, ile place yenye watu watachagua itakuwa better. Sawa sawa. I guess that is okay. Then yesterday, after I had like 3 meetings jana, so the budget tulikuja, the most of the budget will be handling the budget. The committee will only write the program for us. The family will write the eulogy for us. Then the committee, maybe you community wanaweza tupatia tents na nini, but hiyo tumesema we want to do something great for Brian Chira, right? So the budget and everything, we will work on that. And then it was a special request from the shosho that Brian akizikwa atavalishwa gown, okay, the graduation gown, because Brian was a very bright student. He got an A minus, okay? So that was a special request from the grandmother that Brian akizikwa sanduku ni nini atafanyiwa nini. Then as you remember, mkianza kuniuliza story za mortuary, KRG alikuwa amesema any hiyo mortuary bill yenye sanduku tuseme hearse na any other charges the Brian tu kutoka kwa mortuary kukuja huku, he'll take care of that. So for us, we are left with these other things, whereby yesterday I met Chris Kirubi with some few people wenye tulikuwa nao pale, yet that is not like the community at TikTok, okay? We are just sharing out the need, and I was just trying to draft the a rough budget on how we want to kufanya hizi vitu zote. So tuliweka pale vitu kama the clothes for the family, security, ya control and direction, hizo vitu zote, transport, tukisema zile gari zitatumika, and everything, and then burial, the flowers zenye tunafaa to buy, so kanisa itatupatia pia maua gani zitatumika, hizo vitu zote, hospitality, that is means water tutafanya branded, bado food na hizo vitu zote, MC kutakuwa na MC wa committee na bado wa friend, that is online family, public address system, hizo zote, matents bado tutashughulikia, eulogies na nini, programs hizo zote kuprintiwa, we'll work on that, okay? So we have a budget, but now the pay bill will be out either today ama leo, leo either afternoon or jioni. So from tomorrow we'll have the pay bill. It will be a pay bill, that is an mchanga pay bill, sawa sawa, an mchanga pay bill, na hiyo ndio itatumika peke yake kwa any platform yenye kutakuwa na mchango. Watu wa diaspora watakuwa wanatumia Sialo Pesa, sawa sawa, alafu yeye ata channel pesa kwa the pay bill ama atatumia mimi, alafu tuke kwa hiyo pay bill. Pay bill iko na details za shosho, nobody else, itakuwa kwa simu yake na namba yake. Mimi I just went there to process, and then shosho ndo atakuwa in control of anything. So the budget ikikuja, pesa zitakuwa zimefika, because now the funeral iko karibu, we'll have to, pesa lazima zitumike juu hizo vitu zote, hii mahitaji zote ni mingi sana, sawa sawa. So I guess that was it for today, guys. I really appreciate. May God bless you. For any further details, maybe kama kuna kitu nimesahau, we'll just do it maybe later. For yesterday niliona nilikuwa na ile shida ya rent kidogo hiyo. Kuna mtu alikuja kuclear, a very good friend of mine hayuko Kenya, aliclear hiyo kitu yote rent na nikalipa plus 1 month, okay? So I paid a total of 119,000 na hiyo kitu ikakuwa cleared. So thank you so much for being here. Until next time, bye bye.
I hope mumesikiza about Baba Talisha, the funeral itatake huko kwa shosho ya Chira kwenye anaka, huko ndio Chira atazikwa. So if you have not subscribed, I don't know you are waiting for. What are you waiting for? Eh? And the returning subscriber, you are welcome and again and again and again. Eh? And the new subscriber, Much welcome to this channel. Yeah, thank you so much for watching the video. Let's meet for the next video. Yeah, stay tuned to all the video tukiwaekea. Anyway, let's meet for the next video. Ciao ciao guys.